Bilionea aondoka kwenye harusi yake baada ya biharusi kukataa kuacha kukumbatia wageni. Harusi ilianza kama ndoto tamu kwa wengi, lakini ndani ya moyo wa bilionea Hamisi Mwakio kulikuwa na kitu kisichoeleweka. Wageni walikuwa wamejazana, mavazi yao ya kifahari yakionyesha hadhi na mafanikio. Biharusi Zawadi Njeri alikuwa mrembo kupita kiasi, akitembea kwa kujiamini huku akiwakaribisha wageni mmoja baada ya mwingine. Lakini kulikuwa na jambo moja lililomfanya Hamisi akaze uso. Zawadi alikuwa akimkumbatia kila mwanaume aliyemjia bila mipaka wala tahadhari. Wengine walicheka, wengine walipiga makofi, lakini Hamisi alitazama kwa macho makali. Rafiki yake wa karibu, Baraka Otien, alimsogelea na kusema kwa sauti ya chini, "Bro, labda ni furaha tu ya siku yake, usichukulie vibaya." Hamisi hakujibu mara moja. Aliendelea kumtazama Zawadi, ambaye sasa alikuwa akicheka kwa nguvu mikononi mwa mwanaume mwingine. Ndani yake kumbukumbu zilianza kurudi. Ahadi walizowekeana, heshima aliyotarajia. Alivuta pumzi pole pole, akasema kwa sauti nzito, "Hii si furaha tu, Baraka. Kuna kitu hapa hakiko sawa." Na hapo ndipo kivuli cha shaka kilianza kufunika siku ambayo ilipaswa kuwa ya furaha. Wageni waliendelea kula, kucheza na kusherehekea, lakini macho ya Hamisi hayakuondoka kwa Zawadi. Kila alipogeuka, alimkuta akimkumbatia mwanaume mwingine, wengine hata hawakuwa wa familia. Mama yake Hamisi, Mama Halima, alikaa kimya akitazama tukio hilo. Hatimaye alimuita mwanaye pembeni. "Hamisi," alisema kwa sauti ya upole lakini yenye uzito, "harusi si sherehe tu, ni mwanzo wa maisha ya heshima. Unaona kinachoendelea?" Hamisi alinyamaza kwa muda, kisha akatikisa kichwa. "Ninakiona mama, lakini sijui kama anajua ninavyohisi." Mama Halima alimwangalia kwa makini. "Basi mweleze sasa, usingoje hadi moyo wako ujae." Upande wa pili, Zawadi alikuwa na rafiki zake wa karibu, Amina na Wanjiru. Amina alimnong'oneza, "Zawadi, umeona uso wa Hamisi? Hacheki kabisa." Zawadi alicheka kidogo, akisema, "Ah, huyo ni mtu wa kujali sana. Leo ni siku yangu, nataka kufurahia kila mtu." Wanjiru alimshika mkono. "Lakini pia ni siku yenu wawili." Maneno hayo yalipita masikioni mwa Zawadi, lakini hayakugusa moyo wake. Bado alikuwa katika furaha yake, bila kujua kile kilichokuwa kinaanza kuvunjika taratibu. Muda ulivyozidi kupita, hali ilizidi kuwa nzito kwa Hamisi. Hakutaka kuleta aibu mbele ya wageni, lakini ndani yake kulikuwa na mapambano makubwa. Hatimaye aliamua kumfuata Zawadi. Alimkuta akizungumza na mwanaume aliyekuwa akimshika kiuno kwa urahisi, kana kwamba walikuwa na historia ndefu. Hamisi alisimama karibu, akasema kwa utulivu uliobeba hasira, "Zawadi, tunaweza kuzungumza kidogo?" Zawadi aligeuka akitabasamu. "Mume wangu, njoo nimkaribia rafiki yangu wa zamani, Dennis." Hamisi hakutoa mkono. Alisema, "Ni muhimu tuzungumze sasa." Zawadi aliona uzito wa sauti yake, akamfuata pembeni. "Ni nini?" aliuliza kwa sauti ya kawaida. Hamisi alimwangalia moja kwa moja. "Ninaomba uache hiyo tabia ya kukumbatia wanaume wote. Inaniumiza." Zawadi alishangaa kidogo, kisha akacheka kwa dharau ndogo. "Hamisi, hii ni harusi, watu wanasherehekea." Hamisi alitikisa kichwa. "Hii si heshima, sio namna nilivyotarajia siku yetu iwe." Zawadi akakunja uso. "Usianze kunijibiti leo, mimi si mtoto."
Maneno hayo yalipenya moyoni mwa Hamisi kama sindano. Alinyamaza, lakini ndani yake kulikuwa na kitu kilichobadilika kabisa.
Baada ya mazungumzo yao mafupi, Zawadi alirudi kwa wageni kana kwamba hakuna kilichotokea. Alianza kucheka tena, akimkumbatia mmoja baada ya mwingine. Kwa mbali, Kamisi alisimama peke yake. Muziki ulikuwa unapiga, lakini kwake ulikuwa kama kelele zisizo na maana. Baraka alimkaribia tena. "Vipi, umeongea naye?" Kamisi alicheka kwa uchungu. "Nimeongea, lakini sidhani kama amenisikia." Wakati huo, mzee mmoja wa familia, Mzee Juma, alikuja karibu. "Kijana," alisema kwa sauti ya hekima, "ndoa inaanza na heshima. Kama haipo leo, kesho itakuwa vigumu zaidi." Kamisi alimeza mate. "Na nifanye nini mzee?" Mzee Juma alimwangalia kwa makini. "Usikimbie ukweli, usiogope kufanya maamuzi magumu." Wakati huo huo, upande wa wageni kulianza kuibuka minongono. "Unaona vile anavyokumbatiana? Hiyo si kawaida kwa biharusi. Kuna kitu hapa." Zawadi hakusikia maneno hayo, lakini macho mengi yalikuwa juu yake. Na Kamisi alisimama kimya, akitazama kila kitu kikitokea mbele yake, ndoto yake ikianza kupasuka polepole. Jioni ilipoanza kushuka, sherehe ilifikia kilele chake. Ilikuwa wakati wa hotuba ya bwana harusi. Wageni walikaa kimya wakisubiri. Kamisi alisimama, akachukua kipaza sauti. Alimtazama Zawadi kwa muda mrefu kabla ya kusema neno lolote. "Nilifikiri leo itakuwa siku ya furaha isiyo na doa," alianza kwa sauti tulivu. "Nilifikiri nitakuwa na mwanamke anayeniheshimu kama ninavyomheshimu." Ukumbi ukawa kimya kabisa. Zawadi alimtazama kwa mshangao. "Kamisi, unamaanisha nini?" Kamisi aliendelea, "Nimekuomba jambo moja tu leo, lakini umelichukulia kama mzaha." Zawadi alijibu kwa sauti ya juu kidogo, "Sioni tatizo nililofanya." Kamisi alitikisa kichwa polepole, na hapo ndipo tatizo lilipo. Alishusha kipaza sauti kidogo, kisha akasema kwa uzito, "Kama leo mbele ya kila mtu huoni heshima ya ndoa, kesho itakuwaje?" Ukumbi mzima ulikuwa kimya. Kamisi aligeuka, akatembea hatua chache, kisha akasimama. Watu walishika pumzi. Hakuna aliyekuwa na uhakika ataondoka kweli au bado kuna kitu hakijafichuliwa.
Hamisi alipiga hatua nyingine kuelekea mlango, lakini sauti ya Mama Halima ilimfanya asimame. "Mwanangu," alisema kwa sauti iliyotetemeka, "usifanye maamuzi ukiwa na maumivu makali." Zawadi alisimama pale akiwa amechanganyikiwa. Kwa mara ya kwanza tabasamu lake lilipotea. Wageni waliangaliana kimya kimya, kila mmoja akihisi uzito wa aibu iliyokuwa imetua. Baba yake Zawadi, Mzee Kariuki, alisimama kwa hasira. "Hamisi, unamdhalilisha binti yangu mbele ya watu." Hamisi aligeuka polepole. "Mzee, sijamdhalilisha. Nimemwomba heshima." Zawadi alikaza meno. "Kwa hiyo kwa sababu ya salamu unaake harusi?" Hamisi alimwangalia kwa macho yenye uchungu. "Si salamu, Zawadi, ni moyo wako ulivyopuuza maumivu yangu." Maneno hayo yalimfanya Zawadi anyamaze. Amina alimshika mkono, lakini Zawadi akauvuta taratibu. Hamisi aliweka pete mezani, si kwa hasira, bali kwa maumivu. "Sitaendelea mbele mpaka nijue tunasimama juu ya heshima gani." Ukumbi ulipozidi kuwa kimya, Dennis alionekana akitabasamu pembeni, na hapo ndipo Baraka alipomuona. Baraka hakuwa mtu wa kuingilia mambo ya watu bila sababu, lakini tabasamu la Dennis lilimpa wasiwasi. Katika ukumbi uliojaa machozi na aibu, Dennis ndiye pekee aliyeonekana kufurahia. Baraka alimsogelea kimya kimya. "Dennis, wewe una furaha gani hapa?" Dennis alicheka kidogo. "Relax bro. Harusi za matajiri huwa na drama." Baraka alimwangalia kwa makini. "Unamjua Zawadi kwa muda gani?" Dennis alikunywa maji taratibu kisha akasema, "Miaka mingi, kabla ya bilionea wenu hajamjua." Maneno hayo hayakuwa makubwa, lakini yalibeba kitu kizito. Upande mwingine, Zawadi alikuwa akimfuata Hamisi. "Hamisi, tafadhali usiondoke. Tutaongea." Hamisi alisimama karibu na mlango. "Sasa unataka kuongea kwa sababu nimeondoka, si kwa sababu nilikuambia nimeumia." Zawadi alishusha macho. "Sikujua imekuumiza kiasi hicho." Hamisi alijibu kwa upole ulioumiza zaidi kuliko hasira. "Ulikuwa hujui, Au hukutaka kujua? Zawadi alibaki kimya. Kwa nyuma, Dennis alitoa simu yake na kutuma ujumbe mfupi. Mpango umeanza. Amina alimwona Dennis akituma ujumbe na uso wake ukabadilika. Hakumwamini tangu mwanzo. Alikuwa rafiki wa Zawadi, lakini pia alijua kuna sehemu ya maisha ya Zawadi ambayo haikuwa wazi kabisa. Alimsogelea Wanjiru na kumnong'oneza, kuna kitu si kizuri kwa Dennis. Wanjiru aliuliza, unamaanisha nini? Amina alisema, nimemwona akituma ujumbe baada ya Hamisi kuweka pete chini. Kama alikuwa anasubiri hilo. Wakati huo Mama Halima alimfuata Zawadi. Hakupaza sauti, hakumlaumu mbele ya watu. Binti yangu, alisema kwa upole, mwanamume anayekupenda akisema ameumia, usimjibu kwa kiburi, hata kama hujakusudia kumuumiza. Zawadi machozi yalianza kumjaa. Mama, sikutaka mambo yawe hivi. Mama Halima alimshika bega. Basi usilinde makosa yako, linda ndoa yako. Maneno hayo yalimtikisa Zawadi. Aligeuka kumtazama Hamisi, lakini wakati huo tayari alikuwa tayari ametoka nje ya ukumbi akifuatwa na Baraka. Zawadi alijaribu kukimbia kumfuata, lakini gauni lake zito lilimchelewesha. Na kwa mara ya kwanza siku hiyo alihisi uzito wa uchaguzi wake. Nje ya ukumbi, upepo wa jioni ulipiga taratibu. Hamisi alisimama karibu na gari lake, uso wake ukiwa mzito, lakini macho yake yakiwa na maumivu ya kweli. Baraka alimfikia kwa haraka. Hamisi, kuna jambo. Dennis si mtu wa kawaida hapa. Hamisi aligeuka. Unamaanisha nini? Baraka alisema, alionekana kama mtu aliyepanga kitu.
Nimemsikia akisema anamjua Zawadi kabla yako na ametuma ujumbe wa ajabu. Hamisi alifunga macho kwa muda. Sitaki kwanza kuhukumu bila ushahidi. Baraka alitingisha kichwa. Najua, lakini usiondoke mbali, kuna kitu kinafichwa. Ndani, Zawadi alikuwa ameketi pembeni huku Amina akijaribu kumtuliza. Zawadi, Amina alisema, ulikuwa na historia gani na Dennis? Zawadi alishtuka. Kwa nini unauliza? Kwa sababu leo hakukuja kama mgeni, alikuja kama mtu mwenye mpango. Zawadi alimeza mate. Dennis alikuwa mchumba wangu zamani, lakini nilimwacha. Amina alishusha pumzi. Je, Hamisi anajua? Zawadi hakujibu. Kimya hicho kilisema mengi kuliko maneno. Mzee Kariuki aliwaita watu wa familia katika chumba kidogo cha pembeni. Sauti yake ilikuwa nzito, lakini hasira yake ilikuwa imeanza kuchanganyika na wasiwasi. Zawadi, alisema, kuna kitu ambacho hatujui. Zawadi alifuta machozi. Baba, Dennis ni mtu wa zamani tu, hakuna kilichopo sasa. Mama yake, Mama Wairimu, alimwangalia kwa uchungu. Basi kwa nini hukuwahi kumwambia Hamisi? Zawadi alitetemeka. Niliogopa. Nilidhani haikuwa muhimu. Amina akaingia haraka akiwa na simu mkononi. Samahani, lakini kuna jambo lazima mlione. Alionyesha ujumbe aliupata kutoka kwa mpishi aliyekuwa nyuma ya ukumbi. Dennis alikuwa amemlipa mmoja wa wapiga picha kuchukua picha za Zawadi akimkumbatia kila mwanaume, hasa yeye mwenyewe, ili kuzisambaza mtandaoni. Chumba kikanyamaza. Zawadi alishika mdomo wake. Dennis alitaka kuniharibia. Amina akasema, na wewe ulimpa nafasi kwa kutosikiliza Hamisi. Maneno hayo yalimuumiza, lakini yalikuwa ya kweli. Zawadi alisimama taratibu. Nataka kuzungumza na Hamisi, si kama biharusi mwenye kiburi, bali kama mwanamke aliyekosea. Zawadi alishika gauni lake na kutoka nje kwa haraka, macho yake yakiwa yamejaa machozi, lakini moyo wake ukiwa umejaa uamuzi. Hakujali tena watu wanamuonaje. Sasa alitaka kurekebisha kile kilichokuwa kikivunjika. Alipofika nje, alimuona Hamisi bado amesimama karibu na gari lake, akiongea na Baraka kwa sauti ya chini. Hamisi, aliita kwa sauti iliyotetemeka. Hamisi aligeuka polepole. Alipomwona Zawadi akija bila tabasamu, alijua kitu kimebadilika. Zawadi alisimama mbele yake, akavuta pumzi ndefu.
Samahani. Kulikuwa na ukimya mfupi. Nilifanya makosa, aliendelea kusema, na sikutaka kuona. Sikuwa makini na moyo wako. Hamisi alimtazama kwa macho yaliyokuwa bado na maumivu. Kwa nini sasa? Zawadi alishusha macho. Kwa sababu sasa nimeona ukweli. Sio kila anayekukumbatia anakutakia mema. Baraka alimtazama kwa makini. Zawadi aliendelea. Dennis alikuwa na mpango wa kuniharibia, lakini kosa langu lilikuwa kumpa nafasi. Hamisi alikaa kimya. Zawadi akasema kwa sauti ya chini lakini ya kweli, kama bado kuna nafasi, nataka tuanze upya. Kwa heshima. Hamisi hakujibu mara moja. Alimtazama Zawadi kana kwamba anajaribu kusoma ukweli ndani ya macho yake. Hakukuwa na kiburi tena, kulikuwa na unyenyekevu ambao hakuwahi kuuona kabla. Zawadi, alisema taratibu, ndo hii mara ya kwanza ninakusikia ukizungumza hivi. Zawadi alikubali kwa kichwa. Kwa sababu leo ndiyo mara ya kwanza nimeogopa kukupoteza. Maneno hayo yalimgusa Hamisi, lakini hakutaka kukimbilia uamuzi. Baraka aliingilia kwa utulivu. Hamisi, ukweli ni kwamba Dennis amepanga kila kitu. Kuna ushahidi. Alimpa simu yake. Hamisi alitazama picha na ujumbe uliokuwa umeandaliwa. Uso wake ukabadilika polepole. Sasa naelewa, alisema. Zawadi aliongeza, lakini hata bila mpango wake bado nilikukosea. Nilikosa mipaka. Hamisi alimwangalia tena. Na kama hatungegundua haya, ungeendelea hivyo? Swali hilo lilikuwa gumu. Zawadi alinyamaza kwa sekunde chache kisha akasema, labda ningekuwa naendelea. Ndiyo maana nahitaji kubadilika, si kujitetea. Kimya kilianguka kati yao, lakini safari hii kilikuwa kimya cha ukweli, si cha kiburi. Ndani ya ukumbi hali ilikuwa bado nzito. Wageni walikuwa wakinong'ona, wengine wakijiuliza kama harusi imekwisha au bado kuna matumaini. Mzee Juma alisimama na kusema kwa sauti ya utulivu, watu wangu, ndoa si sherehe tu, ni majaribu. Hebu tuwe wavumilivu. Wakati huo huo, Amina na Wanjiru walikuwa wakimfuata Dennis. Amina alimkazia macho. Dennis, umefanya nini? Dennis alicheka kidogo. Nimeonyesha ukweli tu. Kama mtu hana mipaka, ni kosa langu. Wanjiru alisema kwa hasira, ulipanga yote. Huo si ukweli, huo ni mtego. Dennis alisogea karibu akasema kwa sauti ya chini lakini ya kweli, Zawadi aliniacha bila sababu. Nilitaka aone kuwa hawezi kuwa na furaha kirahisi. Amina alitikisa kichwa kwa uchungu. Uchungu wako umegeuka uharibifu. Dennis hakujibu. Alitazama mlango kwa mbali. Kwa nje, Zawadi na Hamisi bado walikuwa wamesimama uso kwa uso, wakijaribu kuamua kama mapenzi yao yanaweza kuishi baada ya ukweli huo. Nje, jua lilikuwa linaanza kuzama. Mwanga wake laini uliangulia uso wa Zawadi, ukionyesha macho yake yaliyojaa majuto. Hamisi, alisema kwa sauti ya chini, sihitaji harusi kubwa, nahitaji ndoa yenye maana. Hamisi alimtazama kwa muda mrefu. Na maana hiyo inaanzia wapi? Zawadi alijibu bila kusita, inaanzia kwenye heshima, na nipo tayari kujifunza. Baraka alitabasamu kidogo pembeni akiona mabadiliko hayo. Hamisi alipiga hatua moja karibu naye.
Unajua kuwa kuomba msamaha ni rahisi kuliko kubadilika, sivyo? Zawadi alikubali. Ndiyo. Na sitaki kuishia kwenye maneno. Hamisi alitoa pete ile aliyokuwa ameweka mezani, aliishika mkononi, akiitazama kwa sekunde chache. Pete hii si ishara ya mali, alisema, ni ahadi. Zawadi alinyosha mkono wake kwa taratibu, lakini hakumlazimisha. Na ahadi hiyo, aliongeza, inaheshimiwa na vitendo, si sherehe. Hamisi alimwangalia kwa mara ya mwisho, akiamua moyoni mwake kama anaweza kuamini tena. Ukumbi ulisimama kimya walipoona Hamisi na Zawadi wakirudi pamoja. Hakukuwa na mziki, hakukuwa na kelele, kulikuwa na kusubiri. Hamisi alichukua kipaza sauti tena. Watu wangu, alianza, leo tumefundishwa kitu ambacho hatukukitarajia. Zawadi alisimama karibu naye, sio tena kama malkia wa sherehe, bali kama mwanamke aliyekuwa tayari kujifunza. Hamisi aliendelea, ndoa si ukamilifu, ni kujifunza, kurekebisha na kuheshimiana.
Aliangalia Zawadi. Na kama kuna ukweli na mabadiliko, basi kuna nafasi ya kuendelea. Ukumbi ulianza kupumua tena. Zawadi akachukua kipaza sauti kwa mikono iliyotetemeka. Nimekosea, alisema waziwazi, na leo nimejifunza kuwa furaha ya kweli haiji kwa kupendeza watu wote, bali kwa kumheshimu mtu uliyechagua. Machozi yalitiririka, lakini safari hii yalikuwa ya ukweli. Hamisi alimshika mkono, lakini swali moja bado lilikuwa hewani. Je, waliendelea na harusi hiyo siku hiyo au walichagua kuanza upya kwa njia tofauti kabisa?
Ukumbi ulikuwa kimya, macho yote yakimwangalia Hamisi na Zawadi. Swali lilikuwa moja. Je, wataendelea au watasimama hapo? Hamisi alishika kipaza sauti tena, akavuta pumzi ndefu. Leo si siku ya kuigiza furaha, alisema kwa utulivu. Ni siku ya kusema ukweli. Wageni walikaa kimya kabisa. Aligeuka kumtazama Zawadi. Naamini umebadilika moyoni, lakini ndoa si jambo la kukimbilia kwa hisia za muda. Zawadi alishusha macho, lakini hakusema kitu. Hamisi akaongeza, kwa hiyo sitaendelea na sherehe kama ilivyopangwa leo. Maneno hayo yalileta mshangao ukumbini, lakini hakukuwa na kelele, ni kama kila mtu alielewa uzito wake. Tutachukua muda, aliendelea, kujifunza, kujenga upya, na kama tutaona tunasimama kwenye msingi imara, tutarudi hapa tena, si kwa ajili ya wageni, bali kwa ajili ya sisi wenyewe. Zawadi alinyanyua macho yake, machozi yakitiririka kimya kimya. Asante kwa kunipa nafasi hiyo. Kwa mbali, Dennis alikaza uso. Mpango wake haukuleta mwisho aliyotaka, na kwa mara ya kwanza, Hamisi alionekana mwenye utulivu. Si kwa sababu mambo yalikuwa sawa, bali kwa sababu alikuwa amechagua ukweli. Baada ya tamko hilo, wageni walianza kuondoka taratibu. Hakukuwa na kelele wala lawama nyingi. Ni mazungumzo ya chini chini tu kuhusu kile walichoshuhudia. Mama Halima alimkumbatia Zawadi kwa upole. Binti yangu, umefanya jambo la ujasiri leo. Kukubali kosa si rahisi. Zawadi alilia kimya. Nataka kuwa bora mama. Sitaki kupoteza hii nafasi. Mama Halima alitabasamu kwa uchungu kidogo. Basi, jifunze kwa vitendo, si kwa maneno tu. Upande mwingine, Mzee Kariuki alimfuata Hamisi. Kijana, nilikuwa na hasira awali, lakini sasa naona hekima yako. Hamisi aliheshimu kwa kuinamisha kichwa. Namheshimu binti yako, ndiyo maana sitaki kuanza maisha yetu kwa uongo. Mzee Kariuki alikubali. Na mimi nitamsaidia ajifunze. Wakati huo, Baraka alikuwa akimwangalia Dennis akiondoka kimya kimya. Alimfuata na kusema, mchezo umeisha. Dennis hakujibu. Alitembea tu, lakini uso wake ulikuwa umejaa hasira iliyoshindwa. Na pale, hadithi haikuisha. Ilibadilika tu mwelekeo. Siku chache baadaye, Zawadi alikaa nyumbani kwa wazazi wake. Hakukuwa na sherehe, hakukuwa na kelele, kulikuwa na muda wa kufikiria. Alikumbuka kila tukio la siku ile, kila kumbatio, kila kicheko, kila neno alilopuuzia. Mama yake, Mama Wairimu, alimletea chai na kukaa karibu naye. Binti yangu, alisema kwa upole, wakati mwingine tunajifunza thamani ya kitu tunapokaribia kukipoteza. Zawadi alikubali kwa machozi. Nimejifunza mama, lakini sijui kama atanisamehe kabisa. Mama Wairimu alimtazama kwa upendo. Kusamehe ni safari, si tukio. Na wewe pia unahitaji kubadilika kwa dhati. Zawadi alinyanyua kichwa chake. Niko tayari. Sitaki kurudia makosa yale. Upande mwingine, Hamisi alikuwa ofisini kwake, akitazama picha zao za zamani. Baraka aliingia na kusema, unafikiria nini? Hamisi alijibu, nafikiria kama mapenzi yanaweza kujengwa upya baada ya kuvunjika. Baraka alitabasamu kidogo. Kama msingi bado hupo, inawezekana. Hamisi alikaa kimya, akitafakari maneno hayo kwa kina. Wiki ilipita na Zawadi aliamua kuchukua hatua. Hakutuma ujumbe mfupi wala simu ya haraka. Aliamua kumkabili Hamisi ana kwa ana, lakini safari hii kwa unyenyekevu. Alifika ofisini kwake bila taarifa. Alivaa mavazi rahisi, tofauti kabisa na yale ya siku ya harusi. Mapokezi alimwambia, Hamisi yuko kwenye kikao. Zawadi alikubali kukaa na kusubiri. Saa moja ikapita, kisha mbili. Hatimaye Hamisi alitoka. Aliposimama mbele yake, Hakukuwa na mshangao mwingi, ni kama alijua atakuja. "Umenisubiri?" aliuliza. Zawadi alisimama. "Ndiyo, nilitaka kukuonyesha kuwa sasa nina subira." Hamisi alitabasamu kidogo, lakini bado alikuwa makini. "Na umejifunza nini katika muda huu?" Zawadi alisema kwa utulivu. "Nimejifunza kuwa heshima si kitu cha kuomba siku ya shida, ni kitu cha kuonyesha kila siku." Hamisi alimwangalia kwa muda mrefu. "Kaa," alisema hatimaye, "tuongee, lakini safari hai bila haraka." Na hapo mazungumzo yao mapya yalianza, si kama wapenzi waliokamilika, bali kama watu wawili wanaojifunza upya. Mazungumzo yao yalidumu kwa muda mrefu. Hakukuwa na kelele, hakukuwa na lawama nyingi, kulikuwa na ukweli. Hamisi alisema wazi, "Nilihisi kama sikuheshimiwa, sio kwa sababu ya watu wengine, bali kwa sababu hukusikiliza nilivyokuambia." Zawadi alitikisa kichwa. "Ninakubali, nilikuwa najali zaidi kuonekana mzuri mbele ya watu kuliko kulinda uhusiano wetu." Kulikuwa na ukimya mfupi. Hamisi akauliza, "Na sasa?" Zawadi alijibu, "Sasa najua kuwa ndoa si maonyesho, ni uamuzi wa kila siku." Maneno hayo hayakuwa makubwa, lakini yalikuwa ya kweli. Hamisi aliegemea kiti chake, akifikiria, "Sitaki kurudi pale tulipokuwa bila kujenga kitu kipya." Zawadi alikubali. "Hata mimi sitaki, nataka tuanze upya, pole pole." Hamisi alinyanyua macho yake na kusema, "Basi tutaanza kama marafiki, tukijenga heshima kwanza." Zawadi alitabasamu kwa mara ya kwanza kwa utulivu. "Asante kwa nafasi hiyo." Na hapo safari yao ya pili ilianza, siyo ya harusi, bali ya kujifunza kupendana kwa kweli.
Siku zikaanza kusonga polepole, tofauti kabisa na kasi ya maandalizi ya harusi iliyopita. Safari hacha hii, Kamisi na Zawadi hawakuwa wanakimbizana na tarehe wala wageni. Walikuwa wanajenga kitu cha ndani. Walikutana mara chache tu kwa wiki, mara nyingi katika maeneo ya utulivu. Hakukuwa na anasa wala kelele. Mazungumzo yao yalikuwa ya kweli. Siku moja, Kamisi alisema, "Zawadi, nataka kukuona katika hali tofauti, si kama biharusi, bali kama mtu wa kawaida." Zawadi alitabasamu kwa upole. "Hapo ndipo utaona nilivyo kweli." Walianza kushirikiana katika mambo madogo, kutembea, kuzungumza, hata kusaidia watu wa jamii yao. Kamisi alimpeleka Zawadi kwenye kituo cha watoto yatima alichokuwa kikisaidia. Zawadi alishangazwa na upande huo wa Kamisi. "Sikujua una moyo huu," alisema. Kamisi alijibu, "Sio kila kitu kinawekwa hadharani." Zawadi alinyamaza kwa muda, kisha akasema, "Nataka kujifunza kuwa mtu wa kina, si wa kuonekana tu." Maneno hayo yalimgusa Kamisi. Alianza kuona mabadiliko, si kwa maneno, bali kwa vitendo. Na polepole heshima ilianza kujengwa tena, jiwe juu ya jiwe. Wakati huo huo, maisha ya Dennis yalikuwa yakibadilika kwa njia tofauti. Picha alizotarajia zisambae zilianza kumgeukia. Watu waligundua mpango wake, marafiki zake walimkwepa, kazi yake ilianza kuyumba, heshima aliyokuwa nayo ilianza kupotea. Siku moja alikutana na Baraka kwa bahati. Baraka alimwangalia bila hasira, lakini kwa ukweli. "Ulichofanya kilikuumiza zaidi kuliko ulivyodhani." Dennis alicheka kwa uchungu. "Nilifikiri ningejisikia vizuri, lakini siko sawa." Baraka alisema, "Chuki haijengi, inabomoa." Dennis alinyamaza. "Nilimpenda Zawadi, lakini sikujua jinsi ya kuachilia." Baraka alimjibu, "Sasa umejifunza kwa njia ngumu." Dennis alikubali kwa kichwa. "Ndiyo, na nimepoteza kila kitu." Upande mwingine, Zawadi alikuwa akizidi kubadilika. Hakuwa tena mtu wa kufuata hisia za watu. Alianza kuweka mipaka, hata kwa marafiki zake. Amina alimwambia siku moja, na kuona tofauti. Zawadi alitabasamu. "Nimeanza kujijua." Na safari yake ya ndani iliendelea kwa nguvu.
Miezi ilipita. Uhusiano wa Kamisi na Zawadi ulikuwa umebadilika kabisa. Hawakuwa wakijifanya wakamilifu, walikuwa wakijifunza kila siku. Siku moja walikaa pamoja jioni, wakitazama jua linazama. Kamisi alisema, "Unajua nini kilibadilisha mawazo yangu?" Zawadi alimwangalia. "Nini?" Kamisi akasema, "Uvumilivu wako. Hukukimbilia kunishinikiza. Ulinipa nafasi ya kuona mabadiliko yako." Zawadi alishusha macho kwa unyenyekevu. Kwa sababu safari hii nilitaka iwe ya kweli. Kulikuwa na ukimya wa amani. Kamisi akaongeza, "Ninaanza kukuamini tena. Si kwa sababu ya maneno yako, bali kwa sababu ya matendo yako." Zawadi machozi yakamtoka taratibu. Hilo linamaanisha mengi kwangu. Kamisi alichukua mkono wake kwa utulivu. Naamini tunaweza kujenga kitu kizuri zaidi kuliko kile tulichopoteza. Zawadi alitabasamu kwa moyo wote. Na hapo matumaini mapya yalizaliwa. Si ya haraka, bali ya kudumu. Familia zote mbili zilianza kuona mabadiliko hayo. Mama Halima na Mama Wairimu walikutana siku moja bila kelele wala shinikizo. Mama Halima alisema, "Watoto wetu wamekuwa kwa njia ambayo hatukutarajia." Mama Wairimu alitabasamu. Wamejifunza kwa maumivu, lakini wamejifunza. Walikubaliana kuwa hawatawalazimisha tena. Safari ilikuwa ya Kamisi na Zawadi. Upande mwingine, Mzee Kariuki alimuita Zawadi. "Binti yangu, sasa ninaona tofauti yako." Zawadi alikaa karibu naye.
Baba, nilikosea, lakini sitaki kurudia. Mzee Kariuki alisema, kosa halimfanyi mtu kuwa mbaya, kukataa kujifunza ndiko kunamfanya awe hivyo. Zawadi alikubali. Wakati huo huo, Hamisi alimwambia Baraka, nafikiria hatua inayofuata, lakini safari hii hii sitafanya kwa haraka. Baraka alitabasamu. Hiyo ndiyo hekima. Na polepole mazingira yote yalikuwa yakijiandaa kwa mwanzo mpya ulio na msingi imara. Siku moja ya asubuhi, Hamisi alimwalika Zawadi mahali pa utulivu, si ukumbi mkubwa, si hoteli ya kifahari, bali bustani ndogo yenye amani. Zawadi alipofika, alimkuta Hamisi akiwa ameketi chini ya mti. Kwa nini hapa? Aliuliza kwa tabasamu. Hamisi akajibu, kwa sababu hapa hakuna mtu wa kuvutia, ni sisi tu. Walikaa pamoja kwa muda, wakikumbuka walikotoka. Hamisi akasema, safari yetu haikuwa rahisi, lakini imenifundisha kitu. Zawadi alimwangalia kwa makini. Kitu gani? Hamisi akatoa pete ile ile aliyokuwa ameweka chini siku ile ya harusi, kwamba mapenzi ya kweli hayajengwi kwa siku moja, yanajengwa kwa maamuzi ya kila siku. Zawadi alishika mdomo wake kwa mshangao. Hamisi akaendelea, sikutaka kurudia harusi ile ile, nataka mwanzo mpya. Alimwangalia moja kwa moja. Je, uko tayari? Si kwa sherehe, bali kwa ndoa ya kweli. Zawadi machozi yakimtoka, alinyosha mkono wake pole pole. Niko tayari, safari hii hii, kwa moyo wote. Na hapo hadithi yao ilikaribia kilele chake, lakini bado kulikuwa na hatua moja ya mwisho.
Baada ya siku ile bustanini, mambo hayakurudi kwa haraka kwenye sherehe kubwa. Safari hii, Hamisi na Zawadi walichagua utulivu. Walikaa chini na familia zote mbili, wakasema wazi, hatutaki harusi ya kuonyesha watu, tunataka ndoa yenye maana. Mama Halima alitabasamu kwa ridhika. Hii ndoa nilikuwa nasubiri kusikia. Mzee Kariuki alikubali kwa kichwa. Sasa naona mmejifunza. Walipanga sherehe ndogo tu, watu wachache, wale waliokuwa wanawajua kwa kweli. Hakukuwa na kelele nyingi wala mapambo ya kupita kiasi. Kulikuwa na amani. Zawadi alimwambia Amina, sasa najua tofauti kati ya kusherekea na kuishi. Amina alitabasamu, na umechagua vizuri. Upande mwingine, Baraka alimwambia Hamisi, safari yako imewafundisha wengi zaidi kuliko unavyodhani. Hamisi alijibu, sikutaka kufundisha, nilitaka ukweli tu. Na ukweli huo ndio uliokuwa msingi wa siku yao mpya.
Siku ya Ndiwai ilipofika tena, haikufanana hata kidogo na ile ya kwanza. Hakukuwa na msongamano mkubwa wa wageni. Kulikuwa na watu wachache, lakini waliokuja kwa upendo wa kweli. Zawadi alitembea polepole, si kwa kujiamini kwa maonyesho, bali kwa unyenyekevu wa ndani. Alipomfikia Hamisi, macho yao yalikutana na safari yote waliopitia ilionekana ndani yake. Kiongozi wa Ndiwai aliwauliza, "Je, mko tayari kuingia katika agano hili kwa heshima na ukweli?" Hamisi alijibu, "Niko tayari." Zawadi alijibu kwa sauti iliyotulia, "Niko tayari kwa moyo wangu wote." Walishikana mikono, si kwa nguvu ya tukio, bali kwa nguvu ya uamuzi. Hakukuwa na makofi ya kupita kiasi, kulikuwa na tabasamu za dhati. Na pale Ndiwai yao haikuanza kwa sherehe, ilianza kwa msingi. Baada ya Ndiwai, maisha halisi yalianza. Hakukuwa na muziki wa kila siku wala wageni, kulikuwa na maamuzi madogo madogo kila siku. Zawadi alijifunza kuweka mipaka. Hakutafuta tena kuthibitisha thamani yake kwa watu wengine. Siku moja, rafiki wa zamani alimkumbatia kupita kiasi. Zawadi alisimama taratibu na kusema kwa heshima, "Samahani, lakini napendelea mipaka." Hamisi aliona hilo. Hakusema kitu, lakini moyoni alijua huyu si yule Zawadi wa zamani. Upande mwingine, Hamisi alijifunza kusikiliza zaidi, si kutoa maamuzi haraka. Walijifunza kuzungumza, kusamehe na kujenga. Siku moja, Zawadi alisema, "Kama hatungepitia ile siku, hatungekuwa hivi leo." Hamisi alikubali. Wakati mwingine maumivu ndiyo hufungua macho, na maisha yao yalianza kuwa hadithi ya kweli, si ya kuonekana, bali ya kuishi. Miaka michache baadaye, watu bado walikumbuka ile harusi iliyovunjika katikati, lakini sasa walikuwa wakisimulia hadithi tofauti. Sio ile drama, bali jinsi walivyorejea kwa hekima. Hamisi na Zawadi walikuwa mfano kwa wengine. Walisaidia wanandoa wachanga kuelewa maana ya heshima na mawasiliano. Siku moja walialikwa kuzungumza mbele ya kundi la wanandoa. Hamisi alisema, "Ndoa si kukosa makosa, ni kujifunza kuyarekebisha." Zawadi akaongeza, "Na heshima si kitu cha kudai, ni kitu cha kuonyesha kila siku." Watu walinyamaza wakisikiliza. Baada ya tukio hilo, Amina alimwambia Zawadi, "Umebadilika sana." Zawadi alitabasamu kwa utulivu, "Sio mimi peke yangu, ni safari." Na safari hiyo ilikuwa imejaa mafunzo ambayo hayangefundishwa bila kupitia moto. Jioni moja tulivu, Hamisi na Zawadi walikaa pamoja nje ya nyumba yao wakitazama anga likibadilika rangi. Hakukuwa na kelele, hakukuwa na watu wengi, kulikuwa na amani tu. Zawadi alisema kwa sauti ya chini, "Unakumbuka siku ile ya kwanza?" Hamisi alicheka kidogo.
Siwezi kusahau, Zawadi aliendelea, nilidhani nimepoteza kila kitu siku ile. Hamisi alimwangalia kwa upole. Na mimi nilidhani hiyo ndio mwisho. Kulikuwa na ukimya mfupi, lakini ulikuwa wa amani. Hamisi akasema, lakini kumbe ilikuwa mwanzo wa kitu bora zaidi. Zawadi alitabasamu akiegemea bega lake. Mapenzi ya kweli hayachui majaribu, yanapitia ndani yake na kubadilika. Hamisi alimshika mkono. Na heshima ndiyo inayaweka hai. Na pale chini ya anga la jioni waliketi pamoja, sio kama watu waliokamilika, bali kama watu waliopitia mengi na kuchagua kupendana tena.